Anapatikana. Ukitaka kusikia sauti yake Mungu, panda mlimani. Mlimani ni kuomba, mlimani anapatikana.
Musa alipanda mlimani, aliposhuka
Kwa majina yangu ni Reverend Peter Gitau wa kanisa la Jesus Winner Ministry Joska. Nawakaribisha kwa ibada zetu za Jumapili. Tunakuwa na ibada kuanzia saa 1 mpaka saa 7:30. Na wakaribisha pia kwa ibada zetu za katikati ya wiki ambazo ni Tuesday na Wednesday kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Pia ningependa kuwakaribisha kwa kipindi kwa neno la siku ya leo ambalo linasema tujitenganishe na madhabahu ya kule tumetoka. Karibuni kwa ibada na Mungu awabariki. Sema asante. Fanya hivi. Unaona vile neno? Sema thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wo, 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 wo. Ambia jirani yako tukae chini.
Tukae chini.
Tusikie neno.
Tusikie neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya wiki ni njema kabisa. Amen. Wakati mzuri wa neno, na wakati neno linakuja ni Mungu anatuzungumzia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuandamane pamoja.
Ndio.
Tukaweze kusikia kile Mungu ametuwekea siku ya leo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
La Sunday ile ingine tuliambiwa tumebadilishiwa faili.
Ndio.
Hebu uliza jirani yako, wewe umebadilishiwa faili yako?
Wewe umebadilishiwa faili yako.
Muulize uko na faili mpya.
Uko na faili mpya.
Hii Sunday ingine tukaambiwa aje? Tutafute Mungu tuache dini.
Ndio.
Si ndio? Kama Nicodemus.
Ndio.
Alikuwa anakaa kwa dini, akaenda kutafuta Yesu.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na leo nataka nikuambie, na Mungu amenipea ujumbe uko na ufunuo mzito sana.
Ndio. Yes.
Kujitenganisha na madhabahu za kwetu.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kujitenganisha
na madhabahu za kwetu.
Na madhabahu za kwetu.
Ndio.
Supreme unaniangalia. Kujitenganisha na madhabahu za kwenyu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Number one, nataka kila mtu na kusiwe na movement, watu wote wakae chini tusikie neno. Maana hili neno litakusaidia katika maisha yako ya wokovu.
Ndio.
Litakusaidia katika kubarikiwa kwako.
Kweli.
Mungu ametuahidi hapa mambo mingi.
Ndio.
Mungu amesema ametubadilishia file, amesema tutashuhudia mashuhuda makubwa.
Ndio.
Sasa pia neno la Mungu linaweza kuleta ukombozi kwa maisha yako.
Yes.
Na Mungu akapata nafasi ya kukubariki.
Ndio.
Saa ingine Mungu hana shida ya kubariki mtu.
Yes.
Lakini akiangalia nani anabariki, anakosa njia ya kuja kukubariki.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
So Mungu hana shida, hana shida na baraka zake. Saa ingine wewe ndio hauko tayari kureceive.
Kweli.
Hallelujah.
Amen.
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 Hebu niulize, wewe unaamini kuna madhabahu ya kwenyu na kufuata?
Ndio.
Tunaamini hivyo? Si ni kweli?
Kweli.
Na ujue, hebu tusikizane hapa. Kuokoka tumeokoka, hiyo sikatai, hata mimi nimeokoka. Na nikikufa saa hii, na sikufi saa hii, nitaishi mbinguni, nitaingia.
Ndio.
Katika utakatifu na matendo na kumkiri Kristo.
Ndio.
Lakini kwa nini ule mtu ameokoka bado anapitia shida na matatizo? Haleluya.
Amen.
Na kama unaitwa nani? Kamau, Otieno, Mutuko, Wanjala, ukiangalia saa ingine maisha yako, hata kama umeokoka na unaendelea vizuri kwa wokovu, kuna kakitu ukiangalia nyuma kana reflect mtu ambaye unaitwa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli? Sasa leo nataka nikufundishe kitu na usisahau kwa maisha yako. Na ukisikia nikikwambia hivyo niko na kitu nitakufunza kwa Biblia, soki kwa Biblia na itakusaidia.
Ndio.
Mungu hana shida na kubariki. Lakini saa ingine unakuta ile mahali tumezaliwa, mahali tumetoka, Haleluya.
Amen.
Siku moja Yesu akaponya kipofu na akaambia kipofu wakati aliponya, alimtoa nje ya kijiji ya kwao.
Tio. Tio.
Alipomtoa nje ya kijiji akamponya, akamwambia aende na asirudi kwa hiyo kijiji tena.
Tio.
Kitu ingine, kila familia iko na madhabahu.
Kweli.
Kila familia iko na
madhabahu.
Na madhabahu ya kwenyu haiwezi nipiga mimi.
Kweli.
Maana haitanishi na mimi. Lakini madhabahu ya kwetu lazima itanipinga.
Tio.
Kubarikiwa, Kuendelea mbele, Kufanikiwa.
Kweli. Tio. Yes.
Madhabahu ya kwetu itaishi kunipinga.
Tio.
Acha nikufunze kitu leo. Madhabahu, naongea kuhusu madhabahu. Madhabahu zote kama hii, hii ni madhabahu. Mmenishika mpaka hapo?
Tio.
Madhabahu zote hata ya kwenyu inafanya kazi.
Kweli.
Na kila madhabahu, hapa nataka unishike mzuri, niko online, nitasaidia watu wengi. Na sasa hivi tunafuatwa na watu wengi kutoka 1000 kwenda juu. Madhabahu yote, either ni ya kwenyu, either ni ya mchawi, either ni ya diviner, Madhabahu yote hufanya kazi na spirits.
Tio. Kweli.
Hallelujah.
Amen.
Acha nirudie ndio usikie. Madhabahu yote hufanya kazi na spirits.
Kweli.
Kwa hivyo inaweza fanya kazi na bad spirits, ama ifanye kazi na Holy Spirit.
Tio. Tio.
Na ndiposa ukienda kwa mganga, unakuta kabla ukitoa dhabihu zako, na umeenda kupeleka mtu amalize ndoa yake, amalize biashara.
Tio. Yes.
Mganga ataabudu kwa ile madhabahu ya mganga, ataabudu hizo spirit, atapiga piga vitu zake, aseme wangoana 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 ninawaita, mpaka hizo maspirit mahali ziko ziinuke.
Tio. Tio. Kweli.
Ndio aweze kufanya Kazi.
kazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko sawa?
Kabisa.
So every altar hufanya kazi na spirits.
Tio.
Sasa nataka soma Ezekiel 16 kwanza, alafu usome Isaiah 51 tufunge Bible. Leo sasa hii Ezekiel 16 na Isaiah 51 tufunge Bible. Tusomee jenga.
Ezekiel 16.
Ezekiel 16
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ehe, soma.
Neno la Bwana likanijia kusema, Mwanadamu, ijulishe Yerusalemu kuhusu mwenendo wake.
Ehe. Ndio. Ehe. Huyu ni nabii Ezekiel, ametumwa na Mungu kwa watu wa Yerusalemu. Na ni mimi sasa nawahubiria leo.
Kuhusu mwenendo wake wa machukizo.
Yes.
Na useme, hili ndilo Bwana Mwenyezi,
Na useme hivi, hili ndio Bwana Mwenyezi
analomwambia Yerusalemu.
Yes.
Wewe asili yako,
wewe asili yako na kuzaliwa kwako
na kuzaliwa kwako ni katika nchi ya Kanani.
Wewe asili yako, Mr. Jacob, asili yako uko nayo.
Tio.
Muherega wanyu.
Ndio.
Muherega Mojiko, Modoe, hata Waluya, hata nani, mko na ukoo wenyu.
wanyu. Kweli.
Hata Wakamba mko na ukoo wenyu.
Ndio.
Asili yako ni nini? Asili yako ni
asili yako na kuzaliwa kwako ni katika nchi ya Kanani.
na kuzaliwa kwako Ni katika nchi ya Murang'a, Nyeri. Alafu
baba yako alikuwa Mwamori, naye mama yako alikuwa Mhiti.
baba yako alikuwa Mwamori, Si unaona sasa imeleta clear. Bible inaongea kuhusu mama yako na baba yako aliyekuzaa.
Ndio.
Sasa mimi najua alikuwa nani.
Ndio.
Ambaye pengine alikuwa mchawi, pengine alikuwa mganga, Pengine alikuwa na matembaya, Pengine alikuwa na macho mbaya.
Ndio. Yes. Ndio.
Unajua kuna mtu akiangalia kitu hivi inaharibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo msingi wako, kila mtu ako hapa ako na msingi wake.
Kweli.
Ako na mahali ametoka.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ukiona jirani analala, nimekupatia ruhusa umtingishe, mwambie asipitwe na neno. Hallelujah.
Amen.
Kuna mahali msingi wako huko.
Ndio.
Na hata tukihubiri na turuke na tuseme pokea, bila kuguza msingi wako, nikwambie vile utafanya kwa msingi wako, maisha itakuwa ni ngumu.
Ndio. Yes. Kweli.
Utacheka, utavaa vizuri. Unajua siku moja niliona bishop Zamani sana amekuta mtu ako na suti na akamwambia wewe umefungwa sana.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sababu mimi nilikuwa mshirika, nikajiuliza mtu ako na suti, mtu very smart, atafungwaje?
Amefungwaje?
Umeona sasa?
Ndio.
Lakini sasa juu niko kiroho naelewa, mimi naweza kuambia hata ukue aje vile huko. Bwana asifiwe.
Kweli. Amen.
Asili yako ni Muhiti na Muhiti na Muamori. Mama yako alikuwa Muhiti, baba yako Muamori. Endelea.
Siku uliozaliwa,
Siku uliyezaliwa.
kitovu chako hakikukatwa.
Sasa mambo iko hapo. Hata uruke wapi, kitovu itaongea kwenyu.
Ndio.
Kitovu yako inaongea mambo ya kwenyu.
Kweli.
Hata ubarikiwe uende wapi, kitovu ni yenyu, ni ya watu wa kwenyu.
Ndio.
Ndio nikasema madhabahu ya kwenyu haiwezi nipiga mimi, lakini yangu itanifight mpaka ijaribu kunimaliza.
Ndio. Ndio. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Na ndio naona kuna familia kupata gari ni shida, kuolewa ni shida, kujenga nyumba ni shida, maana kitovu ya kwenyu inasema wewe hauwezi ukajenga nyumba.
Kweli. Haijakatwa. Kweli.
Kitovu.
Mm.
Kitovu yenyu ilipokatwa,
Wala
wala
hukuogeshwa kwa maji
haukuogeshwa. Wakati ulizaliwa wewe unanisikiliza, kitovu yenyu ilikatwa na haukuogeshwa kwa maji
ili kuwa safi.
ili kuwa safi. Unanishika? Hebu niangalie, niangalie. Haukuogeshwa, haukudisconnectiwa na mambo ya familia yenyu.
Ndio.
Ndio.
Na ndio naona ukikasirika leo, kama shosho yako alikuwa anatukana watu, ukikasirika na umeokoka na umejazwa na Roho, unasikia kutukana mtu atoe nguo.
Ndio. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kama kwenyu pengine kuka yako waliua mtu, ukikasirika we ni mzee, unasikianga kuua
Ndio. Yes.
Mtu.
Ndio.
mtu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kuvunjika moyo, familia yenu line, bloodline, watu wote ni wa kuvunjika moyo.
Ndio. Kweli.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati ulizaliwa wewe na baba yako, nimekuambia sasa baba yako ni Muhiti, alikuwa mchawi, alikuwa mtu wa aina fulani, na uko na kitovu ya baba yako.
Amen. Ndio.
Uko na kitovu ya, na wakati ulizaliwa haukuoshwa, ukatenganishwa na hiyo kitovu ya watu wa kwenyu.
Ehe.
Mwambie mwenzako kitovu ndio inasumbua sasa.
Kitovu ndio inasumbua.
Hata uokoke, uvae nguo mzuri, uvae nini, unakuta kitovu ya kwenyu inakusumbua.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haya, mimi niko na dawa. Leo niko na dawa. Leo niko na ufunuo.
Amen. Ndio.
Tumeteswa na vitu za kwetu.
Ndio.
Na tumehangaishwa na vitu ambazo sisi hatukufanya makosa.
Kweli.
Lakini wale walitutangulia walienda wakafanya mambo haikupendeza Mungu.
Ehe. Ndio.
Leo tunakulia hiyo shida.
Eh.
Rejection.
Ndio.
Shosho alirejectiwa, mama akarejectiwa, wewe unarejectiwa, fulani anarejectiwa, kwa sababu ulipozaliwa haukuoshwa na chumvi.
Yes. Ndio.
Kitovu yako, hebu soma hapo Ezekiel, haikuoshwa na chumvi ikawa safi.
Ndio. Chumvi.
Siku uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuogeshwa kwa maji ili kukufanya safi.
Yes. Ndio. Yes. Kwa hivyo wakati ulizaliwa na ukaokoka, na sina shida, mimi nataka nikuambie, maana naangaliwa na watu online.
Ehe. Yes.
Mimi najua injili ya msalaba, na Yesu akasema msalabani yote yameisha.
Ndio. Ndio.
Mimi na wakati tumeokoka, tumepatiwa ticket ya kufika mbinguni.
Yes. Ndio.
Tumepatiwa ticket ya kufika mbinguni.
Ya kufika mbinguni. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna mambo inatufuata.
Ehe.
Kuna mambo ambayo, hebu niangalie, nikufundishe kwa haraka. Ukiangalia mtu kama Mose, Mose ni nabii mkubwa wa Mungu.
Kweli.
Na Miriam ndugu yake na Aaron.
Ndio.
Amezaliwa kwa ukoo wa Walawi.
Ehe.
Na wakati Yakobo anakufa aliambia Mlawi, kijana wake anaitwa Mlawi, ya kwamba hasira yake ilikuwa mbaya sana.
Ndio.
Alienda wakakata mikia ya ng'ombe, ng'ombe zikiwa hai za majirani, wakakata mikia ya ng'ombe.
Mm.
Kwa hivyo Yakobo akamwambia Mlawi, hasira yako ni mbaya.
Ndio. Ni mbaya.
Musa amezaliwa kwa Mlawi. Huyu Musa hasira huko juu kwa mlima Ameangusha the 10 Commandments. Aliangusha juu ya nini?
Hasira.
Hii kitovu. Naongea kuhusu hii kitovu ya Mlawi.
Ndio.
Imekuta nani? Musa akaambiwa guza mwamba itoe maji. Hasira. Akagonga Musa alifika Kanani ama kufika?
mwamba. Hakufika.
Na Mungu alikuwa amemwambia atafika. Kuna vitu usipochunga hata kufika kwa hatima baraka yako itakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo niko hapa nikufunze neno la Mungu. Leo hata sitaki kukimbia na nitatumia masaa machache. Soma Isaiah 51.
Isaiah
Isaiah 51 alafu tufunge Biblia.
Isaiah 51 1 and 2.
Yes. 1 and 2 peke yake.
Nisikilizeni
Nisikilizeni
nyinyi mnaofuatia haki,
nyinyi ambaye mnafuata haki. Sisi ambaye tumeokoka tunafuata haki
na mnaomtafuta Bwana.
Na mnaomtafuta Bwana. Sisi tunatafuta haki na tunatafuta Bwana.
Ndio.
Yes.
Tazameni, mwamba ambapo mlichongwa,
Tazameni mwamba ambapo mlichongwa,
na mahali pa kuvunjia mawe
na mahali pa kuvunjia mawe
ambapo mlichimbwa.
Ambapo mlichimbwa.
Mwangalieni Abrahamu
Number 2 ndio very important. Muangalie Abrahamu baba yenyu na Sara Ambaye aliwazaa.
baba yenu, na Sara ambaye aliwazaa.
Imebadilika, si ndio? Sasa nishike hapa. Unishike vizuri. Inasema tutazame.
Ndio.
Kwanza usiignore mahali umezaliwa.
Yes.
Tazama mahali ulizaliwa.
Ndio.
Tazama mwamba ambapo ulitolewa.
Yes.
Liwa.
Yes.
Uangalie ile mwamba ulitoka.
Yes.
Na uangalie ile kware ulitolewa. Hiyo sasa ni familia yenu. Amen.
Amen.
Na ukitaka kujua mambo ya familia kwa Biblia Mungu anaiangalia sana mambo ya familia. Mama Jenga gusa huyo. Mambo ya familia ukitaka kujua ina mata sana.
Yes.
Ukisoma Mathayo 1 itakwambia kuhusu Abrahamu, akazaa Isaka, akazaa Yakobo, na ikaendelea hivyo.
Ndio.
Mpaka Yesu akazaliwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiangalia Mathayo 1 itakwambia ukoo wa Yesu.
Ndio.
Hata wewe uko na ukoo wako.
Kweli.
Sasa Bible inasema tazameni mahali mlipotoka, ile jiwe mlipochimbuliwa, na ile kware mahali mlipotoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Number 1 ni mahali ulipotoka, ile familia yenu kubwa. Alafu angalie nyumba yenyu. Alafu sasa ujiangalie wewe.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ukishajiangalia hivyo, lazima uone kile unapitia, kuna mtu nyuma alipitia the same same problem.
Yes. Yes.
Ukiangalia nyuma, watoto wako kile wanapitia kwa sababu yako ulipitia the same same shida hiyo hiyo. Angalia kware mahali ulipotolewa, angalia lile jiwe ambalo ulichimbuliwa na mahali ulitolewa. Sasa Bible inasema jifunze na baba yako Abrahamu na Sara aliyekuzaa.
Yes.
Sasa tuko hapo. Haleluya. Ajifunze na ujiangalie na baba yako Abrahamu na Sara aliyekuzaa. Sa number 1 nataka tuelewane, Abrahamu alipoitwa na Mungu hakuitiwa mali.
Yes.
Aliitiwa ukoo.
Ndio.
Aliitiwa generations.
Ndio.
Aliitiwa kizazi.
Yes.
Wakati Mungu aliona Ibrahimu ya kwanza, alimwambia enenda nitakufanya baba wa mataifa mengi.
Ndio. Kweli. Ndio.
Tuko pamoja wapendwa?
Kabisa.
Hebu fanya tu hivi mkono, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Hii neno singependa mtu akose. Mungu alipokutana na Abrahamu akamtoa kwa watu wao, akamwambia enda nchi ya mbali, mahali nitakufanya baba wa mataifa mengi.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu alipoita Abrahamu alikuwa anamuitia ukoo, generation.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Lakini wakati Mungu aliita Abrahamu, kile kilipigwa kwa Abrahamu ni kizazi. Kile Mungu alimuitia si mali.
Kizazi.
Alimuitia kizazi. Na wakati wameanza safari na Mungu, kile kilipingwa sana ni nini?
Kizazi.
Kile Mungu alikuwa amemuitia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimetaka kuambia mpendo unanisikiliza, Mungu anaweza kuahidi baraka.
Ndio. Ndio.
Mungu anaweza kuhudumia.
Yes.
Mungu anaweza nena mambo makubwa kwa maisha yako.
Yes.
Lakini lazima ujue nitafika vipi kwa baraka zangu.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Bible inasema Abrahamu ukisoma maisha yake, Mungu alipoanza kutembea na Abrahamu, na wakati ahadi alimwahidi Abrahamu, alimjaribu Abrahamu, Genesis 21, akamwambia chukua mwana wako wa pekee, twende mpaka kwa mlima ambaye nitakuelezea, unitolee dhabihu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Kweli. Yes. Mm-hmm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bible mzima ukisoma hakuna mahali imeandikwa kubarikiwa ni mtu ambaye hupokea.
Ndio. Kweli.
Lakini Bible iko na mahali kwingi imeandika kubarikiwa ni mtu ambaye hutoa.
Kweli.
Kwa hivyo mwenye kupokea hana baraka, lakini mwenye kutoa ako na baraka tele.
Amen.
Wakati Abrahamu alijua Mungu amemuitia kizazi, na hiyo kizazi ikapingwa mpaka miaka 100.
Yes. Ndio.
Abrahamu maisha yake yote ilikuwa ya kwenda kumtolea Mungu dhabihu kwa madhabahu.
Kweli. Ndio.
Acha nikwambie kitu mpendwa, na hii kitu lazima uishike na maanani sana.
Yes.
Wacha nikwambie kitu na itakusaidia.
Yes.
Wa mahali unaweka dhabihu zako, kwa madhabahu ambao unainua dhabihu zako, hiyo madhabahu ndio inaweza kuongea.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Madhabahu yoyote, hata leo kama umeokoka na unaendaga kuchinja mbuzi kwenye ushago, unaendaga sherehe za wazee wanachinja mbuzi unanunua, hiyo madhabahu ndio itaongea kwa maisha yako.
Ndio. Kabisa.
Chochote ile madhabahu unainuanga na unatoa dhabihu, hiyo madhabahu ndio itaongea kwa maisha yako.
Taongea. Kweli.
Zaburi 20 mstari wa 3, neno la Mungu linasema ukumbuke dhabihu zote za kuteketezwa nilizotoa kwa madhabahu yako.
Ndio.
Wapendwa, tutadanganyana kama tutakaa kama Biblia imetuambia huyu Abrahamu tumetoka sasa kwa ukoo na kitovu ambaye haikuoshwa. Kile kinafanya tusibarikiwe, tumeambiwa kwanza angalia msingi uliotoka.
Ndio.
Ukishaangalia shida ambayo iko kwenyu, maana ile madhabahu inaongea kwenyu sio ile inaongea kwetu.
Ndio.
Ile madhabahu inaongea kwetu sio ile inaongea kwa yule mzee.
Yes.
Ukishajua shida ile iko kwenyu, sasa Bible inasema katika Isaiah 51, anza kufuata desturi za baba yako Abrahamu na Sara waliyekuzaa.
Yes. Ndio. Ibrahim. Ndio.
Ukisoma Bible kuna Musa, kuna Daudi, kuna Jehoshafati.
Mm-hmm.
Ukitaka kubarikiwa unaombanga Mungu, unasema Mungu wa baba zangu Abrahamu, Isaka na Yakobo nibariki.
Ndio.
Maana Abrahamu alifikia kwa ahadi yake.
Yes.
Hata kama ilikawia, aliendelea kutoa dhabihu kwa ile mlima.
Ndio.
Wacha niongee kitu na Mungu anisaidie. Na siongei kama arrogance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka Januari, niko na wewe hapa tunaongea.
Ndio.
Kutoka Januari mpaka leo.
Yes. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Maana Zaburi 23 inasema kumbuka dhabihu zangu zote na matoleo yangu ya kuteketezwa niliyotoa kwa madhabahu.
Ndio.
Mungu akipima dhabihu zako kwa madhabahu na zile umetoa huko nje, ni madhabahu gani itaongea kwa uzito kuliko ingine?
Yes. Yes.
Ni wewe nauliza swali. Umeenda Kamweredho, umeenda get together, umeenda mazishi, umeenda kila mahali. Mungu akipima madhabahu ya nje na apime kile umetoa kwa madhabahu yake, kile kiko na nguvu ndio kitaongea.
Kweli.
Leo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka nikusaidie leo, maana Mungu kuahidi ameahidi, lakini kufika kwa hizo baraka ndio tunataka kujua tutafika vipi.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mimi ninataka kukujulisha kwamba madhabahu yote
Uh-huh.
ikiinuliwa dhabihu, na madhabahu yote ni spirit hufanya kazi.
Uh-huh. Kweli.
Hallelujah.
Amen.
Ndio unaona mtu pengine tumeokoka ndio na tunashiriki tunaimba.
Yes.
Unapigwa na kitu inashindikana, hii kitu imetoka wapi?
Mm.
Kuombewa unaombewa, lakini uzito.
Ndio.
Abrahamu tumeambiwa tufuate mienendo ya Abrahamu na Sara.
Ndio.
Abrahamu aliishi kutoa, aliishi kutolea Mungu dhabihu.
Kweli. Ndio.
Sasa wacha nikuambie kitu. Wakati Abrahamu amefika ako kwake nyumbani na mke wake Sara, wanapiga stori wakati wa mchana, akaona wanaume watatu.
Yes. Yes. Ndio.
Wale wanaume watatu walipokuja kwake, wale wanaume watatu walipokuwa wanaona wakipita, akajua mara moja hawa si watu wa kawaida.
Mm. Eh.
Akawakimbilia, akawaambia na akawasihi, tafadhali njooni kwangu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wakati walikuja kwake, Abrahamu ni mtu wa kutoa dhabihu. Akamwambia mfanyikazi, chinja chinja ng'ombe, ndama mchanga, tupikie hawa wageni.
Ndio. Kweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hii ahadi ambayo ilikawia kupitia Abrahamu, maisha yake ya kutoa dhabihu, maisha yake ya kusimama na kuinua madhabahu, kutoa dhabihu kila wakati, alipochinjia wale watu watatu.
Yes. Yes. Yes.
Hao watu watatu walikuwa nani? Malaika wa Mungu.
Malaika. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika, ukisoma hapo, malaika wale watatu hawakuwa wanaenda kwa Ibrahimu, walikuwa wanaenda Sodom kuimaliza.
Ndio. Yes.
Lakini wakati, nataka ushike point by point, wakati wale malaika walikula kwa Ibrahimu na wakaoshwa miguu, wakati walianza safari ya kwenda Sodoma, malaika mmoja anaitwa Gabrieli akajiuliza ndani ya moyo wake, mimi naenda kumaliza Sodom, na huyu mtu ambaye ninaacha hapa tumekula kwake ni rafiki ya Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Mm-hmm. Ndio.
Ni rafiki ya Ni rafiki ya Mungu.
Mungu. Yes.
Akamwambia, mimi hata kama tunaenda Sodom, tunaenda kumaliza Sodom na Gomora.
Yes. Yes.
Abrahamu akaanza maneno, ukikuta watu 100 Sodom utamaliza?
Ndio. Ehe.
Sitamaliza. Ukikuta watu 75 utamaliza?
Eh.
Sitamaliza. Ukikuta watu 25 utamaliza? Sitamaliza.
Ndio.
Ukikuta watu watano waaminifu. Alikuwa anaomba, anatetea ndugu, anatetea kijana wa brother yake anaitwa Lot.
Loti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Abrahamu maisha yake ni kutoa dhabihu.
Ndio.
Ndio unaona anasema kwa sababu tumetoka kwa hiyo kware, tumetoka kwa hiyo boma, tumetoka kwa hiyo familia, kile kitatusaidia tutoke kwa hiyo kitovu ikatwa ya watu hawa.
Yes. Yes. Yes.
Ezekiel 16 inasema kitovu ya kwenyu haikukatwa.
Ehe.
Ndio maana ile mambo inapatikana kwenyu bado inapatikana kwako, na ingali umeokoka na unasema Yesu ni Bwana.
Ndio. Yes.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Hasa Bible inasema fuata hatua za Abrahamu.
Ibrahimu.
Abrahamu.
Yes.
Nataka nikuambie kitu moja.
Yeah.
Dorcas, number 1, ukiona umeshindwa kutoa dhabihu zako kwa madhabahu.
Eh. Ndio. Yes.
Naongea na pande hii, niangalie. Ukiona unashindwa, unang'ang'ana kutoa sadaka na dhabihu zako.
Ndio.
Psalms 20 inasema ya kwamba kumbuka dhabihu zangu zote na dhabihu za kuteketezwa Bwana zikumbuke zilizotoa kwa madhabahu.
Ndio. Amen.
Ukiona unashindwa kutoa, kuna kitu ya familia bado imekushika.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiona umeshindwa, na hebu nikwambie kitu ambacho umeshindwa kutolea Mungu, nishike mzuri, chochote unashindwa kutolea Mwenyezi Mungu, wewe ni mtumwa wa kitu hicho.
Mm. Mm. Kweli.
Kama unashindwa kutoa sadaka ya 1000, kama umeshindwa kutoa sadaka ya 5000, hata wakati umepata financial breakthrough, wewe ni mtumwa wa hiyo kitu.
Eh. Kweli.
Lakini kitu ambacho utaweza kutolea Mungu bila uoga, bila ni nini, hiyo kitu umeishinda nguvu.
Ndio. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Chochote umeshindwa kutoa, hiyo kitu wewe ni mtumwa wacho.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
I thank God vile Mungu amenisaidia.
Ndio.
Mimi na Mungu wangu, hakuna kitu siwezi mpatia.
Mm. Kweli.
Hakuna, bora nimesikia ni sauti ya Mungu.
Mm.
Na mimi sina kitu yangu. Hata nikiambiwa nitoe koti hii nipatie Timo leo, nisikie ni Mungu hapo hapo.
Ndio.
I think my wife ana interceding kila wakati. Mungu asiseme nipeane nyumba, maana itapeanwa tu. Watoto wataenda wapi wewe sijui, lakini Mungu amesema.
Yamesema.
Mimi sina kitu naweza zuia Mungu, maana kupumua kwangu ni Mungu. Kuna watu tulizaliwa nao mwaka moja, hawakufika miaka 2, hawakufika miaka 30.
Ndio. Ndio.
Chochote niko nacho ni cha nani?
Cha Mungu.
Lakini shetani akikuambia kile uko nacho ni chako na ukatalie, sasa kukombolewa itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Umeona watu wakileta pikipiki, umeona watu wakileta mbuzi, umeona watu wakileta mataito, kwa sababu hiyo kitu unazuia Mungu, wewe ni mtumwa wa hicho kitu.
Ndio. Ndio. Yes.
Acha nikufunze injili ambaye hautasikia tena. Dorcas ambaye anaitwa Tabitha, wakati amefanya kazi ya kutoa, samahani, wakati amefanya kazi ya kutoa na kusaidia mayatima, wajane, Bible inasema wakati alikufa, wale wajane hawakumpeleka mochari.
Ndio. Ndio. Hapana.
Sema amen.
Amen.
Wale wajane hawakumpeleka mochari. Walimlalisha chumba cha juu, wakatafuta Peter akiwa katika mji unaitwa Jopa.
Yes.
Petro akatafutwa na wajane.
Yes.
Wakati alikuja akakuta Tabitha amekufa.
Ndio.
Hata hakukuwa na mambo mingi ya kufanya miujiza itendeke. Wale wamama walikuwa wanalia wakisema, alitushonea hii tunguo tupatie watoto wetu, alishona hii masweta.
Yes.
Muujiza haukuwa na Petro.
Ndio.
Ay. Petro hakuwa na anointing kubwa sana ya kufufua Tabitha, lakini matendo na matoleo ya Tabitha ilikuwa na nguvu sana ya kumfufua.
Hapana. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matoleo yako iko na nguvu sana.
Ndio.
Amen. Na kuandaa, kwa sababu wakati wote Mungu alituambia Jesus Winner ya kwamba tutakuwa na mavuno mara tatu kwa mwaka.
Amen. Yes.
Mara tatu?
Kwa mwaka.
Na hiyo mavuno inatolewa yote inafanyishwa kazi ya Mungu.
Yote. Ndio.
Ndio watu wakombolewe.
Yes.
Ndio watu wakombolewe.
Wakombolewe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa Abrahamu alimzaa Isaka.
Yes.
Abrahamu
Isaka.
alizaa Isaka. Naye Isaka akamzaa Yakobo.
Yes.
Amen.
Amen.
Isaka akamzaa Yakobo na Esau.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Yes.
Sasa angalia hapa. Hawa ni vijana wa mama mmoja na baba mmoja.
Ndio.
Yakobo na Esau.
Esau.
Tuko pamoja?
Yes.
Lakini maisha yao iko na utofauti.
Ndio.
Kwa sababu Yakobo alipoenda akachukua baraka ambazo zikuwa zake, mama yake alimficha kwao.
Ndio. Kweli.
Mama yake Rebeka alimwambia, kimbia kwa Labani mjomba wako, uende ukae kwa watu wetu.
Ndio.
Ah, raba shakata raba. Sijui kama unanielewa. Enda ujifiche kwa mjomba wako Laban ukaange huko.
Ndio.
Lakini Abrahamu alikuwa amepigana na madhabahu ya kwao na alikuwa ameishinda.
Ndio. Kweli.
Ndiposa Mungu akasema, nitabariki uzao wote kupitia kwa jina la Abrahamu na nitakupatia baba wa mataifa.
Ndio. Yes.
Akamzaa Isaka. Isaka maisha yake haina shida.
Ndio.
Soma Bible. Hata kuna mahali Genesis 26 alipanda wakati wa kiangazi.
Yes.
Alipanda Januari wakati hakuna mvua.
Na akavuna.
Na Bible inasema ya kwamba katika hiyo chapter Isaka alivuna 100 kwa 100 na hakukuwa na mvua.
Ndio. Amen. Kweli.
Huyo ni mtu amebarikiwa.
Kweli.
Huyo ni mtu amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Sasa Abrahamu amezaa Isaka.
Yes.
Isaka ametembea na baraka za baba.
Ndio.
Akamzaa Isaka, akamzaa Yakobo na Esau.
Na Esau.
Hapa ndio ujumbe wangu huko.
Yes.
Mama yake Rebeka akamwambia Esau, akamwambia Yakobo, kwa sababu ndugu yako ako na hasira na wewe, enda kwa watu wetu wa jomba.
Karudi kwa kitovu.
Akarudi kwa kitovu. Asante kwa kunisaidia mchungaji kuhubiri.
Yes.
Akarudi kwa hapo ndio point ilikuwa sasa.
Kitovu.
Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa anaitwa Yakobo.
Yes.
Baba yake amebarikiwa. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Baba yake amebarikiwa. Huka amebarikiwa.
Sana.
Baba yake amebarikiwa.
Sana.
Lakini Yakobo akadisconnect.
Yes.
Leo lazima tu disconnect. Tujitenganishe na madhabahu za kwetu.
Ndio.
Hapo ndio shida iko.
Yeah.
Huyu ni mtoto wa Abrahamu.
Ndio.
Abrahamu ameongeleshwa na Mungu.
Ndio.
Abrahamu amefikia kwa baraka zake.
Ndio.
Kile kiliua Abrahamu ni miaka mingi, utakatifu na utajiri.
Ndio.
Yeye hakukufa na magonjwa. Ni mtu aliyebarikiwa na Mungu.
Yes. Sana.
Alipozaa Yakobo, Yakobo akaenda akajiunganisha na kitovu ya kina Rebeka, ya mama yake, mahali hakuna baraka.
Ya mamake. Yes. Ndio.
Hey, Akaanza kazi.
Kitovu ya uchawi.
Anaishi na mganga.
Ndio.
Akaambiwa kama unataka kuoa msichana wangu, utafanya kazi miaka 7.
Yes. Ndio.
Alipofanya, mimi siwezi fanya kazi hiyo yote. Siwezi.
Kitovu inaongea.
Lakini maana kitovu inaongea, ameenda kusumbuka.
Ndio. Ndio.
Baba yake si wa kusumbuka, lakini yeye amefuatwa na kitovu ya kwao.
Yes. Ndio.
Ameunganishwa na kitovu ya mama yake.
Ndio.
Akafanya kazi miaka 7.
Ndio.
Alipofanya kazi miaka 7, akaletewa bibi akabadilishiwa.
Kitovu.
Kitovu inafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Akabadilishiwa mke.
Ndio.
Sasa ndio unaona siku hizi tukifanya harusi tunasema funua. Usifike nyumbani useme umebadilishiwa. Asifiwe.
Amen.
Alipofunua ilifanywa usiku, akabadilishiwa.
Ndio.
Akafanyishwa kazi nyingine miaka 7. Akapatiwa yule alikuwa anataka. Haleluya. Na masumbuko haikuisha.
14.
Akafanyishwa tena miaka 7.
21.
Ndiye awachiliwe na apatiwe mzigo ya kondoo zake. Ambia mwenzako kitovu inafanya kazi kwa maisha yangu.
Kitovu inafanya kazi.
Mwambie ni kitovu inafanya kazi.
Ni kitovu inafanya kazi.
Hakuna shida ingine.
Hapana.
Huyu ni mtoto wa Abraham. Na Isaia 51 nasema kwa sababu tumetoka kwa kware, tumetoka kwa mawe na tumetoka mahali tumefungwa, sasa tufuatane na maisha ya baba yetu Abrahamu na mama yetu Sara aliyetuzaa. Lazima utoke kwa kitovu ya kwenyu.
Kabisa.
Lazima ujue kuchinjia malaika wako.
Tio.
Lazima ujue kusimamisha dhabihu zako.
Tio.
Ili zikutenganishe na madhabahu ya kwenyu.
Tio.
Haleluya.
Amen.
Jamaa akapiga kazi miaka 21.
Na baba alikuwa amembariki.
Na baba alikuwa amembariki. Haleluya. Ile unifurahisha sana kwa hii mambo yote. Baada ya kusumbuka, baada ya kuhangaika, hata akabeba bibi zake, akatoroka na bibi zake usiku.
Tio. Tio.
Wakati alifuatwa na mjomba wake, bibi yake akadanganya aliiba miungu.
Tio.
Aliiba miungu ya baba yake.
Tio.
Hapo tukajua kwamba huyu mtu anaitwa Laban alikuwa anaabudu miungu.
Tio.
Na Abrahamu anaabudu Mungu aliye hai.
Kweli.
Lakini kijana wake ameshikwa na kitovu ya watu wanaabudu miungu.
Tio.
Is it serious? It is up to you.
Yes.
Kwenyu mnaabudu miungu, ujiunganishe sasa na baba yako Abrahamu na Sara. Haleluya. Na ufuate mienendo yake.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bible inasema huyu jamaa akafanya kazi kubwa alipokuwa anatoroka na bibi zake na mifugo jangwani.
Ndio. Yes.
Akafuatwa na Laban. Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Laban, ukimfikia usifanye jambo lolote mbaya ama jambo mzuri. Na Laban alitokewa na Mungu wa babu yake na baba yake. Haleluya. Laban aliongeleshwa na Mungu wa babu yake na Mungu wa baba yake. Alipokuta Yakobo alimwambia, Mungu wa babu yako na Mungu wa baba yako aliniongelesha jana, akaniambia nikikufikia nisikufanye jambo lolote mbaya.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Huyu jamaa hana ukoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaenda kwa ndugu yake Esau.
Yes.
Alipoenda kwa ndugu yake Esau, akaenda kumpatia tu sadaka.
Ndio.
Kuna kitu hapa, kuna kitu nataka ushike. Na unifuate vizuri.
Yes. Ndio.
Kile kitakutenganisha kutoa dhabihu kwa hii madhabahu, hicho ndio kitakuwa mwisho wako kukumaliza.
Kweli.
Huyu mtu hata kama alikuwa anatoa dhabihu, huyu Yakobo kama alikuwa anatoa dhabihu, alikuwa anatoa kwa miungu na madhabahu ya Labani.
Kweli.
Haleluya. Na yule alibaki na madhabahu ya baba yake anaitwa Esau.
Amen.
Kwa hivyo kama alikuwa anatoa dhabihu, alikuwa anatoa dhabihu kwa madhabahu ya nani?
Esau ya Mungu wake.
Ya baba yake, ya madhabahu ya Mungu wa baba yake.
Ndio. Ndio.
Lakini yule hata kama alikuwa anatoa sadaka, hata kama alikuwa anatoa dhabihu, alikuwa anatoa dhabihu kwa miungu ya Labani na familia zao.
Yes. Ndio. Ya Laban. Ndio.
Sasa ule mtu alikosesha Yakobo ni mama yake.
Kweli.
Maana alimtoa kwa madhabahu ya baba yake, akampeleka kwa madhabahu ya mjomba wake.
Ndio.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, usikubali mtu akutoe kwa madhabahu ya baba yako.
Yes. Ndio.
Usikubali mtu akutoe mahali unaweza tolea Mungu madhabahu akasikia sadaka zako akakutetea.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akapelekwa na akaenda huko.
Ndio.
Lakini Esau alibaki na madhabahu. Hata kama utapoteza vitu zote, usipoteze madhabahu ya baba yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Usipoteze madhabahu ya Mungu wa kweli.
Ndio.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Pengine alikuwa anatoa dhabihu, lakini dhabihu zinatolewa mahali pabaya.
Kweli. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akaingiwa na roho ya kuteseka.
Yes.
Akateseka hata kama ni kijana wa Ibrahimu. Kisha kama baba yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Esau akamwambia Yakobo, kaa na sadaka zako.
Yes.
Kama hangekuwa amebarikiwa angekimbilia hizo sadaka.
Na achukue.
Lakini Mungu wa baba yake, madhabahu ya Mungu wa baba yake, mahali alibaki akifanya madhabahu,
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
mahali alibaki akitoa tambiko na dhabihu, hiyo madhabahu ilimfanya akawa mkubwa na akaendelea kubarikiwa zaidi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka nikuambie kitu moja.
Yes.
Kwa sababu umeshajua mama yako ni Muhiti, baba yako ni Muamori.
Mm. Yes. Yes.
Huyo hana baraka.
Kweli.
Nasema tena, huyo hana baraka.
Hana baraka.
Ndio.
Huyo hana baraka.
Yes.
Ndio.
Huyo hana kizazi.
Yes.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Bible inasema kwa sababu ushajua baba yako alikuwa mchawi, mama yako alikuwa mganga, mama yako alikuwa na fitina, baba yako alikuwa mwizi, baba yako alikuwa anaiba shamba, pengine alipata nafasi akawa chief ama akawa headman.
Mm. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Mm. Mm.
Aliishi kutesa watu na kunyang'anya watu mashamba.
Ndio.
Sasa neno linasema kwa sababu wewe ambao unanisikiza, kitovu yako haikukatwa kutenganishwa na watu hao.
Yes. Ndio.
Sasa Isaiah 51 inasema wewe ambaye umetoka kwa hiyo msingi, sasa geuka.
Yes. Yes. Geuka.
Ambia mwenzako geuka.
Geuka.
Hey, naona kama tuna Haleluya.
Mm.
Mwambie badilika sasa, geuka.
Badilika sasa.
Ufuate msingi wa baba yako Abrahamu. Na ndio maana nimekufunza mambo ya Esau na Yakobo.
Yes. Ndio.
Yule alibaki kwa madhabahu, alibarikiwa sana.
Yes. Sana.
Alifika kwa hatima yake, alijenga nyumba.
Ndio. Ndio.
Lakini Yakobo aliumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii mauongo yake. Haleluya.
Amen.
Sema mauongo.
Mauongo.
Na yeye akadanganywa na Laban.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akadanganywa, akaumia, akateseka. Haleluya.
Amen.
Siku moja Yakobo akatuma vijana wake waende wanaitwa Joseph.
Yes.
Akamtuma aende apelekee ndugu zake chakula.
Mm.
Wakati walienda huko, maana alipenda huyu kijana anaitwa Joseph. Roho ya kuhangaika, unless ujitenganishe na kitovu ya kwenyu utaokoka, lakini kulia kwingi si kuabudu, kulia kwingi ni vile unateseka kimaisha.
Kweli.
Is it true?
Mm.
Naongea ukweli?
Mm.
Sasa huyu mzee Yakobo akatuma Yusufu. Yusufu akaenda. Wakati ndugu zake walimuona, wakafanya njama ya kumuua.
Mm.
Lakini mmoja anaitwa Ruben akasema hakuna haja ya kuua ndugu yetu.
Ndio.
Hakuna haja ya kuua Wacha tumuuze kwa Waismaeli.
Ndugu yetu. Ndio.
Waismaeli walikuwa wanapita kule wakinunua wafanyikazi. Wacha tumuuze aende akatumike.
Mm.
Huyu kijana anaitwa Yusufu akauzwa.
Ndio.
Alipouzwa akaenda kufanya kazi kwa Waismaeli.
Yes.
Huyu baba anaitwa Yakobo. Naongea kuhusu Yakobo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema watoto wake wote.
Wote.
Wangapi walibaki? Wangapi walibaki maana Yusufu ameuzwa? Hata Benjamin 10 na si walikuwa 12?
Moja. Mm.
Wakabaki 11.
Yes.
Ujue ukiwa na roho ya kuhangaika, shetani anaweza kucheza na wewe kama kampira. Wale vijana 11 wakaenda wakaambia baba yao, ndugu yetu aliuliwa na mnyama na nguo tumekutana nazo ndio hizi.
Ndio.
Walichukua nguo zake wakaua mnyama, wakaweka damu ya mnyama. Huyo baba anaitwa Yakobo akaanza kuomboleza.
Mm.
Dunia hii, dunia hakuna mtu aliomboleza muda mrefu kama Yakobo.
Hii. Yakobo.
Hiyo ni maisha ya furaha.
Mm-mm.
Lakini ni mtoto wa nani? Si useme ni mtoto wa Abrahamu.
Ibrahim.
Na Abrahamu yeye tunaambiwa yeye hana shida, alikaa mzuri, akafaulu, akafanya kila kitu, akafanya kila kitu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaomboleza.
Ndio.
Kile kinanishangaza sana, hakuna mtoto hata mmoja kwa hiyo miaka yote muda mrefu alitoa siri.
Ndio.
Hakuna watoto 11, baba anaomboleza kitu hakuna.
Ndio. Yes.
Akaomboleza muda mrefu, miaka 20, miaka 30, lakini watoto 11 hakuna hata kamoja kalikuja kakamwambia baba, ndugu yetu hakukufa, tulimuuza.
Ndio. Yes.
Leo na maisha ya kuhangaika. Haleluya.
Amen.
Akaomboleza the longest time ile hujaijua. Na ni hii kwenda kutoa dhabihu kwa wenyewe, kwa kina Laban au Bwana asifiwe.
Kweli. Kweli. Amen.
Alipoomboleza hiyo miaka yote, haleluya, njaa ikatokea. Njaa ilipotokea wakaenda kutafuta chakula katika nchi ya Misri.
Ndio. Ehe.
Sasa hapo ndio Yusufu alijua ndugu zake. Akawaambia baba akoaje? Wakamwambia baba bado huwa anaomboleza mambo yako.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo si kitu tunachukua na mchezo mimi. Mtoto wa Abrahamu ameteseka, ameteseka, ameomboleza miaka yote. Haleluya. Na watoto 11 hakuna hata kamoja kanatoa siri.
Amen.
Ha.
Kitovu.
Ambia mwenzako hii kitovu lazima iniwachilie leo.
Hii kitovu lazima iniwachilie leo.
Sema hii kitovu ya kwetu.
Hii kitovu ya kwetu.
Sema hii kitovu ya kwetu lazima iniwachilie leo.
Hii kitovu ya kwetu lazima iniwachilie leo.
Lazima iniwachilie leo.
Ile unanishangaza sana. Wakati Yakobo ameenda amechukuliwa kule kwa Kanani, wakaenda nchi ya Misri. Yusufu akamwambia Farao, huyu ndio baba yangu.
Yes.
Farao akauliza Yakobo, mzee uko na miaka ngapi? Yakobo akamwambia, niko na miaka mingi ya taabu. Hata hakusema ni miaka ngapi.
Mingi ya taabu.
Enda usome Bible. Akamwambia Farao, mimi niko na miaka mingi ya taabu.
Ya taabu.
Leo lazima tujue jinsi ya kutenganishwa na kitovu ya kwetu.
Kweli.
Maana shida iko hapo. Haleluya.
Amen.
Ambia Farao hivyo, na ni kweli hiyo mzee hakufurahia. Maisha yake ni shida.
Kwa shinda.
Hata kwa Farao ni shida.
Shinda.
Mpaka akafa. Alipokufa akazikwa na watu wake. Yusufu akatengeneza mazishi. Haleluya.
Amen.
Sasa nimekuja nikuambie kama utanishika. Vile Mungu anasema tumekubali leo. Mama yetu ni Muamori, baba yetu ni Muhiti.
Yes. Yes.
Na kitovu yetu haikukatwa.
Yes.
Bado inaongea familia zetu.
Ndio.
Ni wewe ujue vile utasimama kila wakati. Nikwambie.
Yes.
Na unaona hii mambo, na nimekufunza leo nikakwambia kile ambacho huwezi tolea Mungu ni mtumwa wako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
So nimekuja nikuambie na maneno mafupi ya kwamba leo ujue kufuata hatua za baba yetu Abrahamu.
Leo. Ndio.
Vile Abrahamu alikuwa anafanya, anza kutamani kufanya hivyo.
Yes.
Vile Abrahamu alikuwa anaishi, anza kutamani kuishi hivyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilisoma Bible nikimalizia, nilisoma Bible ikapata ufunuo mkubwa sana. Musa, nimekuambia mambo ya hasira ilimfuata, maana amezaliwa na Lawi. Nishike sasa hapa nikimalizia. Nimeangalia maisha ya Musa. Musa nimeangalia maisha yake. Number 1, yeye hakumwaga damu. Musa hakupigana.
Ndio.
Lakini Joshua ndio alikuwa anaenda kwa vita.
Yes.
Na nikaangalia maisha ya Musa vile alienda na Mungu, na Musa alikuwa ni mtu Mungu anaongea na yeye.
Ndio.
Hii ni very very important. Itakushangaza. Mtu ambaye anaongea na Mungu, mtu ambaye Mungu anasema ni rafiki yake.
Yes.
Lakini ukisoma Bible katika Numbers, wakati, shika hii vizuri, isipotee. Wakati Mungu aliona hatafikisha Musa Kanaani katika nchi ya ahadi pamoja na Aaron na Miriam.
Yes. Ndio. Yes.
Na Bible wakati nilisoma nilinotice walikufa the same year. Walikufa the same Musa, Aaron na Miriam walikufa mwaka na walikufa mwaka wa 40.
Yeah. Moja.
Mwaka wa 39 ndio ifike 40 waingie.
40.
The last
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Unishike mzuri. Musa ni mtu wa Mungu. Musa ni mtu aliongoza watu wa Mungu vizuri.
Yes.
Musa alitembea na Mungu.
Ndio.
Musa alifanya mpaka mwanadamu akule chakula ya malaika.
Ndio.
Aliitisha mana, watu wakakula. Lakini hakufika Kanaan.
Kweli.
Alifika ama hakufika?
Hakufika.
Kile kinanishangaza na nikapata ufunuo, Mungu alimwambia Musa, panda kwa mlima. Panda kwa Na hata Mungu haogopi Musa, anamwambia utakufia huko.
mlima.
Panda kwa mlima utakufia wapi?
Huko.
Huko. Sema amen.
Amen.
Aaron panda kwa mlima na Musa, na atakufia wapi?
Kwa mlima. Huko.
Kile kilinishangaza sana. Unaona hizi nguo za ukuhani zinaitwa priestly garments.
Garments.
Ni za maana sana.
Ndio.
Ama mafuta ya kuhani.
Yes.
Acha tutoe nguo, maana nguo mtu anaweza vaa, hata anaweza kuvalisha. Priestly garment, priestly anointing.
Yes.
Kumbe ni hatari. Wakati umepandishwa juu ya mlima wa kufe, Mungu anasema toa nguo za kuhani. Kwa hivyo huwezi kufa na nguo za ukuhani.
Kweli.
Kwanza unaambiwa toa nguo za ukuhani, weka kando.
Yes.
Sasa unakufa. Hiyo ndio kitu nilijifunza kubwa sana. Na ile kitu ilinishangaza, Musa alikufa mwaka wa mwisho waingie Kana.
Yes. 30.
Kwa hivyo kuna unaweza kaa wakati unafikia baraka yako kitu inatokea.
Kweli.
Kuna kitu unauza, wakati umepata mteja mnaenda kuandikiana kitu inatokea. Wakati unataka kununua plot unanunua hewa. Wakati unataka kununua gari unakoniwa. Kuna kitu imeshika ya kitovu inasema hautaingia kwa baraka zako.
Shindwe.
Mimi naongea na Musa, siongei na mtu wa kawaida kama wewe.
Ndio.
Hakufika
Canaan.
Niulize swali. Kuna mahali uliona Musa akitoa dhabihu? Iko? Si ni intercessor? Si ni intercessor? Wacha niongee na hii microphone. Na siongei kama arrogance. Unaweza enda ufunge siku 40.
Ndio.
Naongea ndani ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Mungu anisaidie. Nimeomba sana. Unaweza funga siku 40 maombi intercessory.
Ndio.
Mtu afunge siku 3 na atoe dhabihu, apenye akuache.
Kweli.
Wewe kama hutaki kusikia ni sawa. Mimi nakwambia ukweli. Maana tutajua ukweli, ukweli utatuweka huru.
Yes.
Musa hatoi dhabihu, lakini ni intercessor, anaongea na Mungu, anaambiwa fanya, lakini pande ya dhabihu hakuna. Lakini ukiangalia Abrahamu alimaliza race.
Yes.
Bible inasema hakugonjeka.
Yes.
Hebu soma Bible yako. Abrahamu alikufa mwenye mali, mtakatifu, inasema hivyo, mwenye haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unataka mwenye haki na mtu mwenye miaka mingi.
Ndio. Yes.
Lakini Musa hata kama Mungu alimtumia na ni nabii, kuna vitu zilimsumbua.
Ndio.
Namba 1, hasira.
Kweli.
Sema hasira.
Hasira.
Na hii hasira ilitoa wapi? Kwa baba yake Lawi. Yakobo huyo anasema, we Lawi, hasira yako ni mbaya, kamlaani Lawi.
Yes.
Maana walienda wakashika ng'ombe wakazikatakata mikia. Just imagine mtu amekata mikia ng'ombe na ijakufa. Hiyo ng'ombe sitaishi na shida. Na sio ng'ombe mbili ama tatu, waliingia kijiji. Wakakata mikia ng'ombe zote kijiji kama Joska. Hello.
Hello.
Sasa wewe kitovu ni gani inakusumbua? Uliza jirani, ni kitovu gani inakusumbua sasa?
Ni kitovu gani inakusumbua sasa?
Maana unajijua, kila mtu anajua kwao.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Kila mtu ako na kitovu ya kwao.
Ndio.
Ama kuna, na ndio nimekuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana Lakini ukisoma Mathayo 1, jenga, hata sikuwa nisome, namalizia na hiyo, sikuwa nisome.
wa Mungu.
Nasoma tu juu yako. Soma Mathayo 1. Watu wasione kama naongea mambo yangu.
Kweli.
Soma Mathayo 1 tu, soma hapo tu. Utasikia ukoo wa Yesu. Kwa hivyo ukoo, Mungu hadharau ukoo. Ni wewe hiyo ukoo umetoka, ujitenganisha na kitovu ya hiyo
ukoo.
Tusome.
Kwa nini ukisikia sisa olewi? Kama niko na familia najua hawezi kaa na ndoa. Huyo mkubwa, huyo mdogo, huyo wote walikuwa na ndoa zimeharibika. Na ni sister tupu. Unaona kama ni kawaida? Ni kawaida hiyo?
Hapana.
Ni kitovu ya kwenyu.
Kitovu.
Soma ndio wajue ukoo, hata Yesu ako na ukoo wake.
Mathayo 1. Habari za ukoo wa Yesu Kristo.
Si ndio hiyo ukoo, habari za ukoo wa Wasomee wasikie.
Yesu Kristo.
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Abrahamu.
Ndio huyo Abraham baba yetu. Ameanza hapo. Tuendelee.
Abrahamu akamzaa Isaka.
Ehe.
Isaki akamzaa Yakobo.
Ehe.
Yakobo akamzaa Yuda.
Ehe.
Na ndugu zake.
Ehe.
Yuda akawazaa Peresi.
Yes.
Na Zela ambao mama yao alikuwa Tamari.
Wachana na hiyo mambo mingi. Si umeshika ukoo wa Yesu?
Ndio.
Kuna kitu nataka uelewe hapo.
Yes.
Kwa nini Bible haiongei mambo ya Esau? Umesikia Bible ikisema mambo ya Esau na Ishmael?
Hapana.
Sinataka uchanuke haraka haraka. Bible inaongea Abrahamu. Abrahamu alikuwa na watoto wangapi? Abrahamu alikuwa na Ishmael, ama si wa Ibrahimu?
Wake.
Abrahamu alikuwa na Isaka. Ni kweli?
Ndio.
Abrahamu alikuwa na watu, ukisoma Genesis 25, wakati Sara alikufa alioa bibi mwingine anaitwa Ketura. Kwa hivyo alizaa na yeye watoto.
Ndio.
Bwana hawahesabiwi kwa bloodline. Ai, Bwana hawahesabiwi kwa bloodline. Hao sio bloodline hiyo, hawajashikwa na hiyo kitovu.
Si wa Ibrahim.
Ufupi ni kwamba hawajashikwa na hiyo kitovu, wako nje.
Ya Yesu.
Akazaa Isaka, akazaa Yuda na Daudi.
Ndio. Yes.
Yuda si ndio sasa amekuja kutoa kina Daudi, kina Obed, Jesse. Na usisahau jina moja inaweza haribu maisha yako yote.
Kweli.
Nani anaweza ita mtoto Judas? Kuna mtoto anaitwa Judas?
Hakuna.
Kwa nini?
Makaini.
Hata wacha kwenda kwa Kaini. Kuna mtu ameshaita mtoto Judas. Lakini Juda, jina Juda ndio ukoo wa Yesu. Lakini mwenye aliuza Yesu alimalizia na S, Judas. S ikaharibu
Kila kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi bado niko kwa ukoo, niko kwa kitovu. Kitovu yako inaweza haribu kila kitu.
Kitu.
Haleluya.
Amen.
So nataka nikuambie leo.
Yes.
Isaiah 51. Fuata mwenendo wa baba yako Abraham na Isaka aliyekuzaa.
Ibrahim. Yes.
Alikuzaa, hajakuzaa kidamu, lakini kiroho fuata nani? Alikuwa anatoa dhabihu, toa dhabihu.
Ndio.
Alikuwa anasimama na Mungu, simama na Mungu.
Ndio.
Ndio.
Unajua nilikuwa nimeongea kitu hamkunielewa. Unaweza itwa baby warmer, baby washer, unatoa 10,000. Unaitwa matanga unatoa 50. Unaitwa wapi unatoa 60. Lakini kwa madhabahu ya Mungu unatoa 1000. Ni gani itaongea zaidi ya ingine?
Bebe washa.
Si ni leo nataka niongeleshe ukweli. Umeinvest nje sana kuliko kuinvest kwa madhabahu ya Mungu wa baba yako. Kwa hivyo kama kitovu yenu inaongea uchawi na uganga, na hii umeinua iko juu, kila madhabahu hutumia spirits.
Ndio. Kweli.
Sasa spirit ya hapa ikiongea itapiga spirits za kitovu ya kule umezaliwa,
Ndio.
Amen.
ya ule baba yako Mhiti na mama yako Mkanaani.
Ndio. Amen.
Kuna kitu mtu ameshika kitu sasa?
Ndio.
Ni kuinua hii juu, ni kuinua hii juu sana, ni kuinua dhabihu zako sana kwa hii, ndio ile kitovu ikuachilie.
Ndio. Ndio. Yes.
Ai. Haleluya.
Amen.
Amen.
Acha nimalizie kusema hivi. Kuna graces mimi sahi mimi najijua. Ndio unasikia kama watu wako na gifts za Holy Spirit ni vizuri zitumiwe.
Ndio. Kweli.
Na Mungu akasema hizi gift za Holy Spirit tumepewa bure, tupeane bure.
Bure.
Mimi najua niko na grace na nimepewa kipawa ya uponyaji.
Ndio.
Hiyo niko nayo, hiyo sibahatishi. Amen.
Amen.
Sasa wewe unaweza kuwa kwa hii mlima na ukufe kifo si yako, maana hii grace haifanyi kazi ama hujaitambua. Uende upimwe. Kuna siku moja niliona Kenyatta, nurse alipeana picha ya mtu mwingine, akapasuliwa kichwa na shida ilikuwa kwa tumbo. Walipoenda kwa kichwa wakakosa shida, wakafunika. Wakajua tena human is to error, lakini Mungu ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Niko na kipawa ya healing, niko na kipawa ya deliverance. Amen. Na niko na grace na kipawa ya faith.
Amen.
Acha nikuambie kitu moja ndio tumalizie.
Ndio.
Kuanza ni rahisi, any journey kuanza ni rahisi, lakini kumaliza inakuwaga shida.
Ndio. Kweli.
So kama utakaa kwa madhabahu ya baba yako, utatoa tambiko kwa madhabahu ya baba, usipeleke kama Yakobo, maana huko utaenda kutoa utahangaika.
Yes. Ndio.
Ukishafanya hivyo, grace ya kumaliza itakuwa rahisi.
Yes.
Kumaliza safari salama. Anasemanga nishike mkono.
Nimalize mwendo Bwana pengu.
Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Tena tena.
Yesu nitie
Nguvu, nimalize mwendo salama.
Hakuna mtu apende kumalizia, lakini kitovu kama inakusumbua kumaliza inakuanga gumu.
Gumu.
Kuna story inaambiango nikimaliza, mchungaji anamalizaga mara 10 akifundisha. Kuna story inasemanga hivi, kijana alienda na baba yake.
Ndio.
Kijana alishikana na baba yake, kijana mdogo. Unajua kijana mdogo, sahii kijana mdogo kama my son, wakati walienda kutahiriwa, unaweza kuta kijana mdogo akiambia mzee kama mimi, dadi, kule nilikuwa, kule huko dadi nilikuwa, kumbe ajui mimi nishapitia huko. Sasa kanafikiria kananipea stories. Si ndio vijana juana huyo ajui.
Kweli.
Sasa kijana wakaenda na baba yake, wakapitia kwa milima, wakapitia kwa mabonde, na walikuwa na tumaji kidogo. Walikuwa na tumaji kidogo.
Ndio.
Baba alikuwa anakunywa tumaji kidogo, anapia kijana tumaji twingi.
Yes.
Wakaenda wakaenda, kijana akachoka, akasema dadi, afadhali turudi, maana mahali tunaenda sijui tunaenda wapi.
Ndio. Yes. Ndio.
Wacha dadi turudi, maana tumechoka na hatufiki mahali tunaenda.
Yes.
Baba akaambia kijana wake, we jipe nguvu tuendelee, jipe nguvu tuendelee.
Ndio. Yes.
Kijana anasema mimi nimeishiwa na nguvu, lakini baba anaambia kijana mdogo, lazima tufike mahali tunaenda.
Ndio.
Kijana akamwambia, ni wapi huku tunaendanga? Hata mimi sijawahi ona na macho yangu.
Ndio.
Wacha nikuambie siku ya leo, mahali tunaenda baba ameshaona.
Yes. Ndio.
Hata kama hujaona, baba tayari ameshaona.
Yes. Amen.
Yes. Ndio.
Hey, kijana akaambia baba, mimi miguu imechoka, sasa sitaendelea na safari.
Yes. Ndio. Ndio.
Baba akashika kijana kwa sababu lazima wafike na kijana wake.
Yes. Ndio.
Akabeba kijana kwa mgongo, hata maji ilikuwa imeisha.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kijana akiwa amebebwa kwa mgongo bado analalamika, anasema dadi turudi, lakini baba alikuwa anajua
Ndio. Ehe. Baba.
Ndio.
Baba.
safari iko karibu kuisha, mahali tumetoka ndio mbali kurudi.
Baba. Ndio.
Haleluya.
Baba.
Baba anajua, na alikuwa anajua kijana yeye anaona kurudi, lakini kurudi ni mbali kuliko mahali tumebakisha tumalizie.
Baba. Yes. Ndio. B. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana bado analalamika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati amebebwa kwa mgongo, wakitembea na baba yake, akaona kamuji kadogo, akaanza kupata furaha, akaambia dadi, nimeona pale kuna katown na ninajua tukifika hapo utaninunulia soda.
Ndio. Baba. Ndio. Yes. Daddy. Ndio. Yes. Ndio.
Hey, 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 hey. Sasa amebebwa juu, wakati ameona katown ndiye akakubali maneno ya baba.
Eh. Ndio.
Ndio.
Baba.
Nimekuja nikuambie leo,
Baba.
Yes.
hata kama huoni mahali tunaenda, baba anaona.
Ndio. Yes.
Hey, hey.
Eh.
Ndio, ndio.
Katoto wakati kaliona town ndio kalianza kuamini maono ya baba.
Eh. Ndio.
Hata kama hujaona town,
Eh.
Ndio.
amini maono ya baba.
Amen.
Ndio. Eh.
Hey, hey.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Amen.
Wacha nikuambie, isipokuwa kukuhubiria, isipokuwa kukuombea, kuna kitu Mungu, yani wewe kuwa mshirika wangu, haukuenda hiyo kanisa ingine.
Mm. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mimi najua ndani ya roho, sijaletewa wewe tu nikuhubirie.
Yes. Ndio.
Kuna kitu nimepewa iko juu, kuna mamlaka nimepewa juu yako
Ndio.
Ndio.
Yes.
ya kukupeleka mahali unaenda, ya
Amen.
Ndio.
kukufikisha mahali tunaenda.
Ndio.
Yes.
Kama unanielewa. Amen.
Baba.
Wewe umeletwa chini yangu kwa hii neema, sio bure tu.
Ndio. Hapana.
Niko na kitu nimepewa na Mungu, ninakuonea mbali.
Yes.
Yes.
Katoto kakasema sasa kameona town, kakaanza kusema oh, hey, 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 dadi, kameweza kushangilia.
Ndio. Yes.
Lakini baba alikuwa anakaambia kuliko kurudi nyuma, wacha tutoboe maisha.
Ndio. Yes. Tusonge mbele.
Walipofika kwa town, katoto kakawekwa chini, kakafurahia, kakaambia dadi, wewe ni wa kweli.
Tusonge. Ndio. Ndio. Yes.
Kakaambia dadi umeweza.
Ndio.
Kakaambia dadi ninakupenda.
Yes.
Nikamwambia dadi nimeshukuru.
Ndio.
Haleluya.
Daddy.
Dadi, sasa ninunulie chipo.
Yes. Ndio.
Sasa nibaie soda.
Ndio.
Lakini kalikuwa kanapiga kelele kwa jangwa.
Eh.
Haleluya. Kijana moja walienda kwa ndege. Na walikuwa wamekaa kwa ndege.
Ndio.
Ndege ikaanza misukasuku.
Ndio.
Mahabiria wakaanza kupiga nduru. Wakaanza sema Mungu wetu tusaidie.
Ndio.
Kale ka kijana kalikuwa kametulia.
Yes.
Watu wakauliza ka kijana, kwa nini wewe umetulia na ndege iko na mawimbi?
Yes.
Ka kijana kakawaambia, yule anaendesha hii ndege ni baba yangu.
Ndio. Baba yangu.
Na mimi ninamwamini.
Yeah.
Lazima tutafika.
Ndio. Baba.
Ambia mwenzako tulia.
Tulia.
Mwambie tulia.
Tulia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema baba yangu najua yeye ni tutafika. Tutaambia mwenzako tutafika.
Tutafika.
Mwambie tutafika.
Tutafika.
Haleluya.
Amen.
Nataka tusimame tuambie Mungu atutoe kwa kitovu ya Wakanani, ya Wahiti, na Mungu atatubariki. Baba, inua tu sauti yako, mwambie Bwana, nataka kufika salama, nataka neema. Nataka kufuata njia za baba yangu Abrahamu, Isaka na Yakobo.